Sana siku zinazidi kwenda, alafu maisha hapa bila kazi huwezi ukaishi mjini.
Ndio, huwezi kutoboa.
Se Westa, shida nini? Mbona kama tumegandishwa?
Mimi sielewi hapa. Mguu hauinuki.
Kwa nataka uniambie nawe umeganda kama mimi?
Ndio.
Hebu tembea tuone.
Hauinuki mguu huu.
Hivyo hiki ninachokiona ni kweli chenyewe?
Jamani.
Atulia.
Mlijikuta wajanja wenyewe, mkajiona mmewini. Kimbudu, Esther. Niliwapeni maagizo yangu, hamkuweza kuyafanyia kazi. Sasa nawapeni maagizo, mkamwambie Azumba Mbolimboli anamuhitaji. Mkamwambie Azumba Mbolimboli namuhitaji, tena afike kwa wakati. Nadhani mmenielewa, au niwagandishe hapo hapo mpaka asubuhi, waone sura zilivyowapalama kama mnasoma wadhifa wa marehemu. Waoga visura vidogo kama kipilitoni. Tokeni! Toka! Ekole kashindina.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani,
Hodi.
vumbi linamfuata,
Salame. Salame.
Abe.
ana macho ya maswali.
Shogangu karibu.
Asante kwema.
Kwema.
Basi kule unalalamika mboga, leo nimechuma, nimekuletea udugu wangu upate mboga.
Asante kingi sana, familia yenyewe kubwa basi.
Kwani Mbolimboli yupo?
Yupo huko ndani. Afu shogangu, vile jambo nilokuambia unalifuatilia kweli au umepuuza? Usichukulie mzaa shogangu. Maana Mbolimboli alivyokuja sasa hivi sio yule wa zamani. Na inavyosemekana udugu wangu, Azumba kwa maneno ya mtaani, Azumba ni mchawi. Sasa mwambie akae mbali na Mbolimboli. Pia kaa naye chini umuulize kuhusu lile swala. Ila ninachokuomba udugu wangu, lifuatilie hili jambo. Maana Mbolimboli mimi kumbuka ni kakaangu, namjua vizuri, yani namjua. Anaweza kateketeza familia yenu yote, tukaja kulaumiana shogangu. Mimi nakwambia hivi kwa sababu nakupenda. Baadaye usije ukanilaumu ukaniambia shoga yangu kuniambia shoga yangu sijui hivi na hivi. Mimi sitaki lawama kama hizo. Mimi shoga yangu nakusihi kwa sababu nakupenda wewe, ndo shoga yangu.
Haya masuala ukiangalia unaona mepesi lakini ni mazito kiukweli. Mimi nitajaribu kukaa naye nimuulize. Baada yani mpaka hata sielewi kwa sababu kila mtu ananielekeza habari ya Azumba, kila mtu ananielekeza habari ya Azumba mpaka nachoka.
Sasa shoga yangu, kama unaelekezwa, kaa na mdogo wako chini, ongea naye, muoji.
Shida mimi mdogo wangu mwenyewe ni atuelani dakika mbili mbele na sio mkaji nyumbani.
Ndio mfosi siku hiyo, mkaa naye chini. Yaani kaa tena akae mbali na Mbolimboli. Mimi Mbolimboli namjua. Shoga yangu nakwambia baadaye tusije tukalaumiana. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia. Ndio maana nakusisitiza kila tunapokutana. Kwa usipuuzie shoga yangu, Mbolimboli namjua mimi mwenzako wewe.
Sasa mimi nimekuelewa.
Yaani mpaka nachoka. Basi sawa, mimi ngoja nielekee nyumbani, labda nitamkuta huko nikaongee naye. Haya bana, asante. Haya. Haya.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza.
Wewe vipi? Mbona uko hai hai unawahi nini?
Oh, sijui bwana, hata nimekuona.
Eh.
Huko ulipotoka sio kwema.
Kuna nini?
Shida Mbolimboli.
Mbolimboli mmekutana naye? Amewafanyaje?
Yaani tumegandishwa, tulikuwa watu wawili.
Wewe na nani?
Mimi na yule Kimbudu.
Kimbudu?
Eh.
Na baada ya kuwagandisha amewaambiaje?
Yaani yeye shida yake anataka tumuoneshe alipokuwa Azumba.
Sasa Azumba. Okay. Sawa. Na nyinyi mmekubaliana na vipi?
Ndio anamtaka huyo huyo Azumba. Yaani sikufichi tumegandishwa karibia lisali zima.
Ah. Okay, tuachane na hayo. Tena ni afadhali nimekutana na wewe. Kuna taarifa za kikao, sijui wewe umezipata? Sasa naomba wewe ndio uwe spika wangu. Nataka kila mwanakijiji unaokutana naye umwambie kuwa nimekutana na Mr. Sinyimwe, amesema tunahitajika wanakijiji tukae kikao kwa ajili ya ujio wa Mbolimboli ili tujue Mbolimboli amekuja kwa ajili ya kumtafuta mtoto wake ama ana kitu kingine alichokifata. Maana ujio wake ule sio wa kawaida. Ndio hicho tu tunataka kujua, maana yule kuja hivi kirahisi rahisi sio kweli. Si umenielewa?
Ah, mimi nimekuelewa. Yaro.
Basi sawa, wai asije akakukuta tena.
Hatari, acha mimi niende maana
Azumba mwanafunzi, kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto, lakini moyo umejaa hofu kidogo. Azumba anasoma jioni, taa ya chumba karibu kuisha,
Halo. Shinu. Shinu.
Abe kaka.
anajiuliza nitafika kweli?
Mwana njaa inauma hatari.
Anachora kesho kwenye kona ya daftari.
Shika hela. Kanunue mahitaji.
Kaka.
Na uwai.
Azumba mwanafunzi, moyo mchawi, anageuza machozi kuwa dawa ya kusimama. Pole pole.
Shoga yangu, mambo yanaendelea hapa kijijini, mimi nimechoka. Unajua nimechoka.
Yapi tena hayo udugu?
Kila siku mauzauza. Yaani kuna mambo mazito na mambo mazito hayo tunakutana nayo sisi au hata na nyinyi mnakutana nayo mnapotembea.
Kipi hicho shoga yangu? Maana mambo ni mengi kuna hichi kijiji.
Yaani nimetoka huko nilikuwa na yule Kimbudu tunatembea zetu. Tukafika pale katikati tusimuone yule mzee Mbolimboli.
Ikawaje?
Dada akatugandisha, unajua akatugandisha? Yaani mguu hauendi mbele, haurudi nyuma. Tumeganda karibia lisali moja.
We usiniambie.
Katugandisha, yaani mguu hauendi mbele wala haurudi nyuma.
Mambo mazito hayo.
Sio kidogo, yaani nimechoka. Yaani kuna mauzauza mpaka kuna mauzauza tena.
Ndio maana mimi mwenzako sikutaka hata makubwa. Nilipokutana naye tu alivyoniambia nimpeleke kwa kina Azumba, aka nikanyosha njia nikampeleka moja kwa moja.
Yaani siku ile nilikuwa nakulaumu lakini sasa hivi ndo nakuona una akili.
Ndio mimi nikikutana naye njiani tunapishana vizuri tu, hata alifanya chochote.
Yaani sina amani, sijui kama nitalala huko nyumbani.
Pole, utalala sio utafanyaje?
Ndio hivyo hapa yenyewe hapa ninataka niondoke huko nyumbani kwanza kwa kaka.
Pole sana. Siku nyingine ukutana naye akikwambia ufanye kitu usikatae, shoga yangu, utakuja kufa.
Hii ishakuwa hatari. Maana sio kwa tulivyoganda pale. Karibia lisali zimani sijawahi kuona mauzauza juu ya mauzauza. Hapa yenyewe nimekaa naye lakini ninaogopa hata ninavyotembea huku ninaogopa, yani ninaogopa naenda ninaogopa. Nikasema ngoja kwanza nipite kwa shoga yangu nikuhadisie alionitokea huku. Huyo Kimbudu sijui kakimbilia wapi sijui. Sawa. Mimi mwenyewe hapa sio mkaaji, napita tu maana huko nilipotoka ndo kama hivi.
Shoga yangu kapumzike.
Haya, ngoja nimwahi kaka nyumbani.
Haya.
Azumba mwanafunzi, Kichwa kiko mbali sana, karatasi zimejaa ndoto, lakini moyo umejaa hofu kidogo. Azumba anasoma jioni, taa ya chumba karibu kuisha. Anajiuliza, nitafika kweli? Anachora kesho kwenye kona ya daftari.
Wewe
Oh.
ni nani aliyekutuma uje nyumbani na ukataja majina ya ajabu ajabu? Ni nani aliyekutuma uje nyumbani na ukataja jina la Mbolimboli? Na kuuliza wewe.
Hivi una uhakika gani kama mimi nimekuja nyumbani kwako kuja kumtaja jina Mbolimboli?
Unafikiri sijakuona? Nilikuona umeongea na dada yangu. Sasa huo mdomo wako usiokuwa na funga utakuponza. Wenzao wajitia kunifuatilia, nimewafanya kimwalamba. Asa naye jichanganye, kitakulamba. Pumbavu.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata, ana macho ya maswali, siri zimejificha ndani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo, anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Ah, mwanafunzi wa vituko, tunaogopa kijiji kizima
Sasa
Salama.
kinatetemeka kwa ajili
Nataka uniambie ulikuwa wapi?
kaka, basi usinifokee, maana huko nilipotoka ni matatizo matupu.
Ulikuwa wapi?
Nenda kule kwa rafiki yangu Kidawa.
Umetoka kwa Kidawa. Nani alokuruhusu utoke hapa nyumbani?
Yeye ulikuwa upo, ukaona mimi bora tu niende, kuna kitu changu nilisahau kule.
Aha, kwa mimi kama sipo, kumbe huku nyuma wewe unatoka, si ndio manake?
Hamna.
Ila kilichokufanya utoke hapa ni nini?
Lakini kaka, si unisikilize, usinifokee, mwenzio amekutana na majanga huko.
Majanga mimi yananihusu nini? Natoka mizunguko yangu kutafuta, najua nitakukuta hapa nyumbani, kumbe wewe umetoa miguu yako mtaani kwa shoga yako. Ah, leta hiyo hela ulienda kuchukua kwa shoga yako. Leta.
Nilienda mara moja.
Nisikilize. Habari ya kutoka nyumbani hiyo miguu yako kama umekula miguu ya kuku, sihitaji. Ni matatizo gani unayopata wewe?
Kaka, mimi huko nilikutana na yule Mbolimboli. Nilikuwa na yule Kimbudu, nikakutana naye akatugandisha karibia lisali moja.
Umeona nilichokwambia sasa? Habari ya kuzunguka zunguka mtaani bila mpangilio wowote, unatakiwa ukae nyumbani utulie, sio kuzunguka zunguka. Mnaona mpaka mnagandishwa. Mbolimboli ni mchawi. Ndio maana mnagandishwa. Mtakuja kuulamba mchanga siku nyingine. Na weshini. Hebu njoo mara moja.
mapenzi ya nyonya sumu mikononi mwako, utapeli
Nisikilize. Kesho kutakuwa kuna kikao na hicho kikao kinahusiana na Mbolimboli. Kwa hiyo ukawaambia wenzio mtaani huko, kesho kutakuwa kuna kikao, japo hatujapanga muda. Unanielewa?
Sawa kaka.
Unaweza ukaenda. Nisikilize. Naenda hapo kununua nyanya nikute hivi vyombo vimeoshwa, sawa?
Sawa kaka.
Kitandani haraka basi.
Menyanyaso moyoni mwako, rombea giza lako linatuvuta pole pole.
Wewe babako ameshafika na anakutafuta, ila hata akikuona hawezi kukuchukua. Kwanza uone sasa hivi ulivyopendeza. Ndayo nguo zako zilikuwa chafu zinanuka, sasa hivi uone ulivyopendeza, upo smart sasa.
Mwanafunzi wa vituko, tunaogopa kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako, mapenzi ya nyonya sumu.
Afadhali Salome nimekukuta. Katika pita pita zangu Huku mtaani mambo yanasikika kuhusu habari ya Azumba ni mchawi. Hivyo unayaonaje mambo?
Yaani shogangu mimi kama wewe tu nayasikia kuwa Azumba ni mchawi. Na mimi nimejaribu kuchunguza, kila nikienda pale kwa dada yake ili nichunguze nipate uhakika, namkosa. Kila nikienda namkosa.
Siku moja nimekutana na Mbolimboli. Katusimamisha. Kaanza kutuuliza kuhusu habari ya Azumba. Sisi tukamwambia sisi hatumjui.
Mbolimboli hata nyumbani huwa anaongelea kuna mtoto ni mchawi, lakini hajawahi kumtaja jina na mimi sijawahi kumjua huyo mtoto ni yupi. Na mimi sasa nikifikiria, kuna siku nilikuwa napita pita zangu huko, nilikuwa naenda gengeni, nikakutana na mtoto. Niliona tu kichogo, sura sikuiona. Siku inayofuatia tena nikakutana na Azumba. Azumba alinipa onyo, ndio maana nafanya upelelezi ili nijue, nipate uhakika.
Haya sawa bana, acha nielekee zangu hivyo.
Haya, ngwana mimi niende hapo mbele.
Haya sawa.
Wanafunzi wa vituko tunakuogopa, kijiji kizima kinatetemeka.
Ekolika shindina. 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 Umemuona mwanangu Prince?
Ndio mkuu.
Mwanangu anaonekana anapitia mateso makubwa sana. Na hapa ni wapi? Mbona pajulikani ni wapi?
Hata mwenyewe mkuu sipatambui hapo.
Koroboi! Koroboi!
Na mkuu.
Ina maana huyu mtoto ndo Azumba?
Ndio mkuu. Huyu ndio Azumba. Mtoto tishio sana hapa kijijini.
Hapana, haiwezekani. Huyu mtoto mimi nilikutana naye barabarani.
Ulikutana naye mkuu?
Nilikutana na huyu mtoto na nilijaribu kumuuliza, wewe ndio Azumba? Akakataa katu katu, akasema yeye sio Azumba.
Mkuu, huyo ndio Azumba mwenyewe.
Sasa kwa nini kanidanganya? Ina maana hiki ndio kiumbe kinachompa nguvu.
Hapana mkuu. Sikitambui hata mimi. Sijui kama ndio kinachompa nguvu.
Sasa naomba nikupe kazi, naomba nikupe kazi, naomba nitafutie unyayo sehemu yoyote alipokanyaga Prince. Yaani nitafutie unyayo wa Prince popote alipokanyaga.
Mkuu, Prince kapotea muda sana. Kuupata unyayo wake itakuwa ni shida.
Tumia unyayo, tumia unyayo wa kanga, utajua unyayo wake ulipo.
Sawa mkuu.
Fanya haraka, ondoka, ondoka! Ekolika shindina.
Changani, kicheko chake kina sumu, maneno yake kama panga. Haogopi aliye na cheo, haogopi mtoto mdogo. Anacheka kwenye machozi, anacheka juu ya moto. Mwanafunzi wa vituko, tunaogopa kijiji kizima.